Ndiyo, hata wewe unaweza ukafanyikiwa kiuchumi, yaani kipesa unaweza ukafanyikiwa. Na mafanikio ya kifedha ni mchakato, sio jambo la leo ama jambo la kesho. Linahitaji endelevu, kunahitaji kuzingatia kanuni. Kanuni inahitajika, na kushindwa kuzingatia kanuni ndipo watu wengi sana tunashindwa kufanikiwa kiuchumi ama kifedha. Na inaweza ikawezekana umeokoka na parapanda ikilia ama Yesu akalinyakua kanisa ukaenda, lakini hukufanikiwa kiuchumi. Zipo kanuni za kiufalme ambazo tunatakiwa kuzizingatia ili kwamba tuweze kufanikiwa kiuchumi. Na siku hii ya leo ninaenda kukuonyesha mambo 10 ya kuzingatia ili utembee na baraka za kiuchumi. Sasa mtu wa Mungu, zipo kanuni 10 za kuzingatia ili utembee na baraka za kiuchumi. Baraka za kiuchumi. Na hii ni huduma ya maarifa na maombi, nami naitwa Joseph Lwamwe. Namba zetu za mawasiliano ni alama ya kujumuisha 277862437118. Ikiwa unahitaji ushauri wa kiroho, unahitaji kuwa mwana partners kwenye huduma hii, wasiliana nasi. Na ikiwa hujaokoka, wasiliana nasi. Na kama unahitaji kuiachilia sadaka yako kwenye madhabahu haya, unaweza kuwasiliana nasi. Kanuni ya kwanza ili unayotakiwa kuzingatia ili utembee na baraka za Mungu za kiuchumi. Kanuni ya kwanza, mtu wa Mungu, ni kutoa zaka. Ni kutoa zaka kwa uendelevu. Sio unatoa leo kesho utoi, sio unatoa kesho kutwa kesho utoi. Leo sifundishi zaka ni nini ama inafanyaje, sijui utaratibu wake. Leo ninazungumuza kwa habari ya mambo ya kuzingatia ili utembee kwenye baraka za kiuchumi. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kutoa zaka kwa uaminifu na kwa uendelevu. Tunaposema uaminifu tunamaanisha kuendelea kufanya, ni jambo la hiari ndani yako, sio la kusukumwa. Unafanya leo kesho ufanye, unafanya kesho kutwa tena mpaka uhubiriwe ndipo unafanya. Hapana, mtu wa Mungu, toa zaka kwa uaminifu. Kitabu cha Malaki sura yake ya 3 mstari wake wa 9 hadi wa 10. Lakini pia unaweza ukasoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wake wa 3. Jambo la pili kuzingatia ili utembee na baraka za kiuchumi. Jambo la pili ni kulitii neno la Mungu. Kuna mtu anatoa zaka lakini hatii neno la Mungu, bado anaendelea kwenye uzinzi, kusema uongo, bado anaendelea kufanya mambo ambayo sio sawa. Wengine wanahusisha madawa ya kulevya, sijui anafanya hiki na kile. Sikiliza, unapotoa zaka kwa uaminifu, jambo la pili la kuzingatia ni kulitii neno la Mungu. Kitabu cha Torati sura yake ya 28 mstari wa kwanza hadi wa 3. Pia unaweza ukasoma mstari wa 8 na mstari wa 12. Lakini pia unaweza ukasoma kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 6. Jambo la tatu kuzingatia ili utembee na baraka za kiuchumi ni kufanya kazi zako kwa bidii. Ni kufanya kazi kwa bidii. Kama wewe ni mfanyabiashara, unafanya kwa bidii. Kama wewe wewe ni mkulima, wewe sijui ni mvuvi, sijui wewe ni mwalimu, sijui wewe unafanya kazi kwenye ofisi fulani, kwenye kampuni fulani, unafanya kwa bidii tena kwa ubora. Unafanya kwa bidii na kwenye ubora. Aidha una mgahawa, unafanya kwa bidii tena kwa ubora. Kitabu cha Mithali sura 12 mstari wake wa 24. Mithali tena ama Proverb sura yake ya 19 mstari wake wa 15. Mithali tena sura ya 6 mstari wa 9 hadi 11. Mtu wa Mungu, hakikisha maandiko haya unayasoma, haya ambayo niko ninakupatia, kwa sababu hatuyasomi hapa kwa sababu ya muda. Jambo la nne la kuzingatia ili utembee na baraka za kiuchumi, jambo la nne ni kumtumikia Mungu kupitia kipato chako. Ni kumtumikia Mungu kupitia kipato chako. Biblia inasema kwamba tukimtii Bwana tutakula mema ya nchi. Lakini pia kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wake, samahani, kitabu cha Torati sura ya 8 mstari wake wa 12. Natamani kama tungeweza tukasoma hapo. Kumbukumbu la Torati, kumradhi, Kumbukumbu la Torati sura 8 mstari wake wa 12, imeandikwa, angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 8 mstari wa 12 hadi 18. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 18 ndio unasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Sikiliza mtu wa Mungu, sikiliza, kumbuka agano ambalo Bwana amefanya, na kumbuke kwamba nguvu ni Mungu anayekupa. Nguvu ni Mungu anayekupa kupata unachokipata leo. Sikiliza, jambo la tano kuzingatia ili utembee na baraka za kiuchumi ni kuwakumbuka au kuwasaidia wahitaji katika dhiki yao. Kuwakumbuka au kuwasaidia wahitaji katika dhiki yao. Biblia inazungumza kwa habari ya sadaka. Sikiliza, unapomsaidia mjane, unapowasaidia wahitaji, unaposaidia yatima, unaposaidia mtu asiyejiweza, aidha unampa vitu ama unampa pesa ama unampa makao, aidha unamsaidia kichakula, kwa namna yoyote ile, kumbuka kwamba unakuwa unatoa sadaka. Reference ya maandiko ya kwanza ni kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza, sura ya 10 mstari wa kwanza hadi mstari wa 10, habari za Kornelio mtu wa Rumi ambaye alikuwa akiwapa watu sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaweza ukasoma pia kitabu cha Mithali sura 19 mstari wake wa 17. Wagalatia sura 6 mstari wake wa 9 hadi mstari wake wa 10. Sikiliza mtu wa Mungu, Mungu haziakiwi. Chochote unachokipanda ndicho unachokivuna, na unapokipanda kwa mtu yule usifikiri kwamba utakivuna toka kwa mtu yule yule. Hapana, Mungu ni Mungu anayefanya kazi, anayebariki watu kupitia watu. Mungu atakufungulia malango eneo lingine. Hilo ni jambo la tano la kuzingatia sana, ili kwamba uinuke ama utembee katika baraka za kiuchumi, ni kuwakumbuka ama kuwasaidia wahitaji katika dhiki yao. Jambo la sita, naomba nirudilie hili la tano. Mtu wa Mungu, kumsaidia mtu si kwamba uwe unamjua. Hapana, hata kama mtu haumjui, msaidie. Kama unaona kuna uhitaji na uwezo unao wa kumsaidia huyo mtu, just do that. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la sita la kuzingatia ili utembee kwenye baraka hizi za kiuchumi ni kufanya kazi ya Mungu kwa moyo na kwa bidii. Kufanya kazi ya Mungu kwa moyo na kwa bidii. Kitabu cha Yeremia sura yake ya 48 mstari wake wa 10. Yeremia 48 mstari wa 10 imeandikwa, na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe auzuiaye upanga wake usimwage damu.
Bwana Yesu asifiwe. Kama anaweza kulaaniwa yule anayefanya kazi ya Mungu kwa ulegevu, ina maana ya kwamba anayefanya kazi ya Mungu kwa bidii huyu atabarikiwa. Ni kinyume cha haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Kumbuka jambo la tatu lile linatuambia kufanya kazi zako kwa bidii. Lakini pia hili la sita linatuambia kufanya kazi ya Mungu kwa moyo na kwa bidii. Oh, kalaya daba. Mungu ni mwaminifu sana. Mungu ni mwaminifu sana. Anataka tufanye kazi yake kwa bidii, na anasema tukimpendeza atatupa haja ya moyo. Jambo la saba ili kulizingatia kutembea katika baraka za kiuchumi ni kuishi ukimtegemea Mungu na kumtanguliza Mungu kwa dua, sala na maombi kwenye kila unalolifanya. Naomba nizungumze jambo hapa. Kabla hujaanza biashara, nani ambaye huwa unamshirikisha wa kwanza? Kabla hujafungua duka, kabla huja-apply kazi, kabla hujaanza kilimo, kabla hujaingia baharini kuvua samaki, kabla hujawekeza hisa zako kwenye eneo fulani ama kwenye kampuni fulani, before you invest, what is the first thing that you do? Ni kitu kipi cha kwanza ambacho unakifanya kabla ya kuwekeza, iwe ni kwenye real estate, iwe ni kwenye benki, kwenye eneo fulani, kwenye kilimo, kwenye ardhi, huwa unamshughulisha kwanza Mungu ama unashughulisha kwanza wanadamu? Sikiliza, Mungu ni Alfa na ni Omega, lakini pia ni Emmanuel. Mungu anataka kabla ya wewe kufanya jambo mshirikishe yeye. Ndio maana kwenye ukurasa wetu wa YouTube lipo somo ambalo linazungumza kwa habari ya upako wa Alfa. Upako wa Alfa. Kabla hujaanza jambo, kabla hujaanza biashara, kazi yoyote ile, tanguliza kwanza Mungu, mshirikishe Mungu ili upokee upako wa Alfa, kwa sababu Mungu hataki kushirikishwa katikati ya safari. Umekwisha kufungua, umekwisha kuanza kazi, umesha mambo yote, ndipo unamshirikisha Mungu. That is wrong. Utapata changamoto hapo katikati na itakuwa ngumu ya wewe kumshirikisha Mungu. Sikiliza, jangwani hutamuona Mungu ni mpaka umemshirikisha Mungu kabla ya kuondoka Misri. Unaposhindwa kumshirikisha Mungu kabla ya wewe kuondoka Misri, jangwani utapata matatizo na hakuna atakaye kusaidia. Ndio maana Musa anasema kwenye kitabu cha Kutoka 33 pale anamwambia Mungu, usitutoe mahali hapa kama wewe hautaenda pamoja nasi. Tunataka uwepo wako uondoke pamoja nasi. Unaweza ukasoma kitabu cha Yeremia sura yake ya 17 mstari wake wa 7, lakini pia Zaburi sura yake ya 23 mstari wake wa kwanza, ambayo inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sikiliza, kuishi ukimtegemea Mungu na kumtanguliza Mungu kwa dua, sala na maombi kwenye kila unalolifanya, basi utamuona Mungu. Kabla ya kuoa, kabla ya kufanya jambo, hakikisha unamshirikisha Mungu kwanza na unamtegemea yeye. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nane ambalo unatakiwa kulizingatia ili utembee na baraka za kiuchumi, mtu wa Mungu, ni kuongeza maarifa moyoni mwako kwenye kila unalolifanya. Kuongeza maarifa kwenye maarifa. Wewe ni mfanya biashara, iwe unafanya biashara ya kuuza manguo, unauza nguo, viatu, sijui unasafirisha mizigo. Sikiliza, soma vitabu kuhusiana na biashara hiyo. Jifunze kwa watu, hata kama labda ni watu wa dunia hawajaokoka, sijui kama wamefanikiwa kwenye ile eneo na wameandika vitabu. Jipatie maarifa. Jipatie maarifa. Kuna kitabu ambacho wamilionea wengi na mabilionea wengi wamekuwa wakikizungumzia sana, kinaitwa Rich Dad and Poor Dad. Kitabu hata na mimi ninakitafuta. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza mtu wa Mungu, sikiliza. Unatakiwa kujipatia maarifa. Anayejua ni mfalme na asiyejua ni mtumwa. Anayefahamu ni mshindi na asiyefahamu hatafika mbali. Sikiliza. Biblia inasema kwenye kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6 inasema watu wa Mungu tunaangamizwa Kwa sababu ya kukosa maarifa. Hutatawala eneo lolote ni mpaka umekuwa na maarifa kwa eneo hilo. Wewe ni mfanyabiashara, soma vitabu, pata maarifa kuhusiana na aina ya biashara unayoifanya. Umeajiriwa, wekeza kiakili na kimaarifa, fanya kwa ubora. Sijui wewe unauza viatu, jifunze kwa habari ya kuuza viatu, jifunze kwa habari ya wateja, namna ya kuzungumza na wateja, namna ya kukaribisha wateja, namna na, yani market strategy, unajifunza sales strategy, unajifunza mambo ya kuuza, mambo ya wateja, customer intelligence, unajifunza kuhusu akili ya mteja. Mambo leo Biblia inasema kwenye kitabu cha Danieli kwamba siku hizi maarifa yataongezeka. Sikiliza mtu wa Mungu, jipatie maarifa kwenye hilo eneo. Wewe ni mkulima, jifunze mambo ya agriculture. Ikibidi nenda chuo, soma vitabu kuhusu mambo ya agriculture. Ni mbegu gani? Sijui kwenye soko hili ni kitu gani kinahitajika. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sijui ni mtumishi wa Mungu, fanya kwa ubora. Wewe ni sijui ni mchungaji, wekeza kwenye leadership skills, wekeza kwenye administration skills, management, wekeza hayo maeneo yote. Wewe ni mama, jifunze kwa habari ya kuwa mama bora, kuwa mke bora. Vitabu vipo. Kitabu cha Mithali, soma ile sura ya mwisho ya kitabu cha Mithali. Wekeza, jifunze. Hebu hivi hawa wamama ambao tunaowasoma kwenye Biblia walikuwaje mpaka wakafanyikiwa kwenye ile eneo, ndoa zao, sijui familia zao. Soma vitabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni kijana, soma vitabu. Soma vitabu. Ninawezaje kumudu tamaa za dunia hii kama kijana? Soma vitabu. Kuna kitabu ambacho mchungaji mtumishi wa Mungu Moses Magembe ameandika kuhusu maadili ya vijana. Sio kwamba nina advertise kitabu hiki, hapana, lakini kuna maarifa, vitabu ni vingi, watumishi wameandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, jipatie maarifa, jipatie maarifa. Wewe ni engineer, jipatie maarifa. Fanya kwa ubora, fanya kwa ubora. Unajua wakati mwingine watu ambao hawajaokoka unawakuta ofisini wanafanya kwa ubora, lakini waliokoka wanafanya fanya. Tusikiliza, ni lazima ufanye kwa ubora. Kampuni inaajiri mtu anayefanya kwa ubora. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza pia ukasoma kitabu cha Hosea sura 4 mstari wa 6 hadi wa 9, Mithali sura yake ya 13 mstari wa 16. Hilo lilikuwa jambo la 8 la kuzingatia ili utembee na baraka za kiungu. Jambo la 9 ili utembee kulizingatia ili utembee na baraka za kiuchumi ni kufanya bidii ya kutafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake. Kumfanya Mungu kuwa kipaumbele chako cha kwanza kabisa kwenye maisha yako. Naomba nirudilie hii. Kufanya bidii kutafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake. Kumfanya Mungu kuwa kipaumbele chako cha kwanza kabisa kwenye maisha yako. Maandiko ya kusimamia ni kitabu cha Mathayo sura yake ya 6 mstari wake wa 31 hadi 34. Lakini pia unaweza ukasoma Ayubu 22:21 ambayo inasema mjue sana Mungu wako ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Kitabu kingine ni Mathayo 19 mstari wa 29. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la mwisho ambalo ni la 10 la kuzingatia ili utembee na baraka za kiuchumi ni kutafuta kulijua kusudi la Mungu kwenye maisha yako na kuhakikisha unaliishi. Naomba nirudilie hiyo. Kutafuta kulijua kusudi la Mungu, purpose of God, kwenye maisha yako na kuhakikisha unaliishi. Hii namba 10, ili jambo la 10 limegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu hii ya kwanza nimekuambia kutafuta kulijua kusudi la Mungu kwenye maisha yako na kuhakikisha unaliishi. Kitabu cha Warumi sura yake ya 8 mstari wake wa 28 hadi 30. Bwana Yesu asifiwe sana. B yake, ili utembee na baraka za kiuchumi, ni kuwa mwaminifu kwenye mahusiano. Kuwa mwaminifu kwenye mahusiano, iwe ni mahusiano yako kwa Mungu ama mahusiano yako kwa watu. Unaposhindwa kuwa mwaminifu kwa Mungu kwa mambo madogo, nowhere Mungu atakuamini kwa mambo makubwa. Lakini pia unaposhindwa kuwa mwaminifu kwa mtu kwa jambo dogo, hakuna namna mtu huyo atakuconnect na mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahakikisha unakuwa mwaminifu kwa mtu. Mtu amechukua muda wake, amechukua nafasi yake, amechukua resource zake, akakufundisha kuhusiana na mambo fulani. Huyo mtu usimshushe chini, huyo mtu usimseme vibaya, huyo mtu usipeleke uongo dhidi yake. Lakini pia huyo mtu amechukua nafasi kukufundisha wewe kuhusu biashara, aidha kuhusu hisa na uwekezaji, aidha amekufundisha kwenye nyenzo fulani, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye kilimo, iwe ni kwenye biashara. Mtu wa Mungu, kuwa mwaminifu kwenye mahusiano. Bwana amekukutanisha na mtu, mupe nafasi yake. Iwe ni mkubwa kwako, iwe ni mwanamke, iwe ni mdogo kwako, iwe ametoka familia sijui ipoje, iwe ni mzungu au mweusi. Mtu wa Mungu, kuwa mwaminifu kwa hayo mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukishalijua kusudi la Bwana kwenye maisha yako, Bwana anaanza kukuconnect, kukuunganisha na watu. Anaweza kaleta watu kwa ajili ya kukufundisha ufahamu, maarifa. Anaweza kaleta watu kwenye maisha yako ili kukupatia yale ambayo ulikuwa una, iwe ni kisaikolojia, iwe ni kimaarifa, kimafundisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia kuwa mwaminifu kwenye mahusiano. Mtu amekuamini na amekuweka kwenye duka lake, umlindie ama umchungie. Amekupa pesa, umchungie ama umlindie. Kuwa mwaminifu, kuwa mwaminifu na utaziona baraka za Bwana. Kuna wakati kama utajua kusudi la Mungu kwenye maisha yako, utaishi maisha ya taabu kama utajua kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Utaishi maisha ya taabu hata kwenye nyakati ambazo hukupaswa uwe kwenye kiwango hicho cha maisha. Mtu wa Mungu, tafuta kujua kusudi la Bwana kwenye maisha yako. Ninakuombea neema, ninakuombea kibali, ninakuombea mpenyo, ninakuombea malango ya fursa na ya mafanikio yakawe wazi kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mkono unaokurudisha nyuma ninauondoa kwenye maisha yako, na Yesu akakuinue kutoka mavumbini na kukuketisha na wakuu katika jina la Yesu Kristo.
Kuna wakati ukinyamaza.
Mimi naitwa Mwalimu Joseph Lwamwe, na ikiwa unahitaji ushauri wa kiroho, unahitaji maombi na maombezi, unahitaji kuungana nasi kwenye group letu la WhatsApp kwenye madhabahu ya maarifa na maombi, mtu wa Mungu, wasiliana nasi. Unataka kupeleka huduma hii mbali zaidi kupitia sadaka yako na kuwa mwanapartner wa huduma hii, usiache kuwasiliana nasi. Mungu akubariki sana. Ni lazima dunia imjue Yesu Kristo, na ni kupitia wewe, kupitia mimi ndipo tutaipeleka injili kwa njia hii ya kimtandao. Lakini pia wewe ambaye unatufuatilia kutokea hapo YouTube, unatufuatilia kutokea hapo WhatsApp, hakikisha unasambaza hiyo audio, unasambaza hiyo link kwa watu wengine. Mungu akubariki sana na Yesu akutunze. Namba zetu za mawasiliano ni alama ya kujumuisha 27786243 718. Tuma ujumbe, piga simu nasi tutakurudia kwa wakati. Mungu akubariki. See you next time. Shalom.
Kuna wakati ukinyamaza unakosa baraka, maana Yesu anataka useme ili atatue shida zako. Mimi sitaki tena mimi kunyamaza, nitazitaja taja shida zangu zote, nitamwambia Yesu ili azitatue.
Baraka nibariki na shida niugue, tasema yote kwako Yesu wangu.
Tasema, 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 tasema.
Labda mimi ndiyo Bartimayo wako leo. Sisikilizi la mtu, sibadili mtazamo, hata wanadamu wanizibe mdomo wakidhani sisitahili, mimi ni mdhambi.
Yani nini umie moyo hata usijali, wakati Yesu upo. Nichekwe nidharauliwe na kusimangwa, naamini we upo.
Niishi maisha magumu hata usijali,
Wakati Yesu upo,
nikose kagari na nyumba, maisha mazuri.
naamini we upo. Nitadrive, nifagie na kanyumba kangu, niende benki, nihesabu na vipesa vyangu. Nitadrive, nifagie na kanyumba kangu, niende benki, nihesabu na vipesa vyangu.
Majeraha unapitia, moyo waumia, umenyamaza kimya kimya na usemi, chozi shavuni ni kama chakula. Wajishauri sasa, umweleze nani wa kuweza kusitisha shida zote, maumivu ya dunia hapa chini ya jua.
Sina pesa, chakula, mawazo, kuonewa, Tasema yote kwako Yesu wangu, labda nami ndiyo zamzam yangu leo.
Tasema, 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 tasema.
La kuamini ni wewe, wa kuamua ni wewe, hata wanadamu watadhani Baba umeniacha, kumbe ni jaribu ni la muda tu. Yani nini umie moyo hata usijali, wakati Yesu upo. Nichekwe nidharauliwe na kusimangwa, naamini we upo.
Niishi maisha magumu hata usijali,
Wakati Yesu upo,
nikose kagari na nyumba, maisha mazuri.
naamini we upo. Nitadrive, nifagie na kanyumba kangu, niende benki, nihesabu na vipesa vyangu. Nitadrive, nifagie na kanyumba kangu, niende benki, nihesabu na vipesa